Bwana asifiwe. Na Jumapili ya leo tutatafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana mahali ambapo tumesoma. Na wazo kuu tunalotafakari leo ni kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu kithiolojia ni jambo kubwa pana. Na ukisoma Injili hii ya Yohana ambayo mimi Injili ya Yohana inaitwa ni Injili ya kiroho. Yeye anaandika kwa watu ambao hawataki kuamini tena kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hawataki kuamini tena kwamba Yesu ni Mungu. Na ndio maana yeye hashughuliki na historia ya Yesu kibinadamu. Na kitu ambacho leo nitakizungumza sana hapa, Yohana anataka tutambue nguvu iliyoko kwenye neno la Mungu. Na yeye anaanza hapo mwanzo kulikuweko na neno. Anataka tufahamu nguvu, tufahamu tafsiri ya kitu hiki neno. Anataka tujue. Na mimi kwenye maelezo yangu nitakwambia mambo yafuatayo. Kwanza, kama nilivyokuambia, Yohana ni mtume aliyeandika tofauti na wenzake. Na yeye mkazo wake ni watu wajue Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Hahangaiki na historia. Lakini pia yeye hataji sana ubinadamu wa Yesu. Hashughuliki sana na ukoo wake. Anataka watu wanaomwamini wasibaki na upande wa ubinadamu. Na hapa nitakupa sababu. Unajua nyinyi leo ni rahisi kuamini. Hebu twende eneo la tukio, ujikute huko, labda tuchukulie Israeli kama Tanzania. Halafu ghafla kati yetu kuna mtoto nyumba fulani hapo. Halafu ghafla anasema mimi ndio Mungu, mimi ndio Mungu. Unajaribu kuimagine. Watu wanauliza amezaliwa kwa nani? Kwa Mariamu. Huyu Mariamu tulikuwa tunachota naye maji jana. Ungekuwa leo wabongo hapa anasema Mungu huyo kwio. Mungu gani huyo? Usingeamini. Kwa hiyo Yohana anapoandika anajaribu kuondoa mawazo yao yanayofikiri kwamba Yesu sio Mungu. Anataka wafahamu nini? Anataka wafahamu Yesu ni neno. Anataka wafahamu nini? Anataka wafahamu Yesu ni nuru. Unisikilize sasa. Unajua ulimwengu huu unaouona, milima mikubwa, mabonde, na wewe na matege yako hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Na vyote ambavyo leo dunia wanafanya utafiti, vingine wamevigundua, vingine bado. Hivyo vyote vimetokana na neno. Alitamka neno ikawa. Sisi leo tukitaka kutengeneza hii tunahitaji kuwa na mti tuukate. Yeye hakutengeneza dunia kutoka material fulani. Si kutoka kwenye kitu fulani. Neno lake. Na hilo neno ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uponyaji, ndani yake kuna nuru ya watu. Fikiria wewe leo umechanganyikiwa, huna amani hivyo kwa sababu kuna maneno fulani umeyadampo moyoni. Kwani wewe uko hivyo? Si ni maneno tu. Watu wamekwambia huna akili, umejiinamia. Watu wamekwambia maskini sana, hata ukisikia kuna fursa mahali uende. Si ni maneno tu. Na wanawaambia watu kama lilivyo neno liliumba ulimwengu tunaoishi, maneno yako pia yanaweza yakakuumbia dunia ya kukaa wewe mwenyewe. Kuna watu hapa ni mabingwa wa kujisemea vibaya. Mtu akimwambia naomba unipage 20,000, anakwambia unaombaje jamvi msibani? Yaani msibani ndio kwako. Maneno yatakutengenezea dunia ya kukaa. Cheki ulimwengu wako unaoishi. Maneno yako yamekutengenezea uzio, si ndio? Kuna watu hapa hawakai vizuri na waume zao kwa sababu wana maneno yanayosema wanaume sio waaminifu, wanawake sio waaminifu. Akisafiri kikazi, yeye huko anapata kideri. Hey, sijui hotelini yuko na nani. Hey, maneno. Mimi nataka nikwambie, sikia yote, lakini yuko Yesu aliye neno la uzima. Yeye anaweza kuleta uzima. Yeye anasema aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Yeye anasema aliyeshindwa na aseme Itashinda. Na ndio maana Paulo anasema tunayaweza mambo yote kwa sababu tunaye anayetutia nguvu. Sema amen. Kama injili hii ya Yohana ni injili ya kiroho. Kabla sijaendelea kule mbele, nataka nikwambie, nataka kwanza nikuonyeshe kidogo. Wakati Yesu anazaliwa hapa duniani, hali ilikuwaje? Ni watu gani walienda kumuona Yesu? Vikundi gani vilienda na mambo gani yalitokea? Ukisoma Biblia unaona tuna vikundi kadhaa vilienda kumuona Yesu. Walienda kumuona Yesu waliposikia amezaliwa, kama ambavyo sisi leo tumekuja kusherehekea. Kikundi cha kwanza wasomaji wa Biblia wanajua, na hiki kilikuwa ni cha Wayahudi. Nitasema makundi mawili ya Wayahudi wenzao. Kundi la kwanza ni wachungaji wa kondoo, wa ng'ombe, wa mbuzi. Kwa sababu mnajua Yusufu pamoja alikuwa seremala, lakini hakuwa amejiandaa vizuri kwamba mke wangu akijifungua itakaaje, na hata pocket money hakuwa nayo. Ndio maana alipopata changamoto kidogo hapa mjini, gesti zimejaa, Biblia inasema alikosa nyumba ya wageni. Leo tunazungumzia gesti, hoteli. Na nyinyi wote mnafahamu kama una hela ukikuta gesti imejaa, labda unaenda Mountain Peak pale pamejaa, unauliza chumba bei gani? 50. Na una mama mjamzito unasema nitalipa 200,000. Nitalipa 200,000. Yule sasa anaangalia nani wa kumuonea hapa. Angalia wewe. Nimwambie samahani, nilipata emergency, kuna mkuu alibuku, nilikuwa sijaangalia vizuri kitabu. Kwa sababu na 200,000 50 inaingia. Kwa hakuwa na uwezo hata wa kupanda dau. Leo ni kawaida sana. Hata wewe kuna vitu umevikosa kwa sababu kuna mtu alipandia bei. Huyu alikosa kwa sababu hakuwa na fedha. Kwa sababu hiyo aliomba hifadhi kwenye mabanda pale ambapo wachungaji wa ng'ombe wanalishia. Kwa hiyo kwa sababu sasa hali ya kujifungua imefika, basi akaomba hapo. Yule mama akajifungua pale, hawana hela. Kundi la kwanza waliokuja kumuona pale kwa mwaliko wa malaika ni wachunga kondoo, wachunga ng'ombe. Wakaenda pale wakiwa na furaha kwa sababu ameambiwa kwa ukweli kabisa amezaliwa mfalme, yeye atawaokoa, yeye ataokoa nyinyi na dhambi zenu. Kwa hiyo wanaenda pale na Biblia inaeleza vizuri, Wayahudi hawa wanajua aliyezaliwa ni mfalme. Walipofika pale wakamsujudia. Sijui waliimba pambio, mimi sijui, lakini najua ule wimbo wao, wanasema hosana mbinguni, waliungana na malaika, duniani na iwe furaha, hosana. Kwa waliimba, walisherehekea, walirudi wakiwa na furaha kwamba amezaliwa Yesu. Lakini walimwacha kwenye holi la ng'ombe. Hawakumuuliza umekula, hawakumuuliza ulipata mtoli. Kuna mahali mnasoma hata walipeleka mbuzi ya mchuzi ya mama, walipeleka hata maziwa. Walirudi kwa furaha. Na ajabu sana, Yesu hakuomba, mama yake Yesu hakuomba, wala Yusufu hakuomba. Kama leo tunasema alikuwa maskini jeuri, wanasema mimi siombi, kama hawajiongezi shauri yao. Kikundi cha pili cha Wayahudi waliotaka kwenda kumuona Yesu ni makuhani pamoja na mfalme. Baada ya kikao chao waliposhituliwa na wageni, na wageni wale nitakwambia baadaye kidogo walitokea wapi. Waliposhituliwa na wageni kwamba jamani, hapa mtaani kwenu kuna mfalme amezaliwa hapa, na kukaitwa kikao cha dharura pale Ikulu. Wakakaa wakauliza uliza, wakajadili. Maana hiyo ni habari mbaya tena kusikia kuna mfalme ndani ya ufalme. Unasikia kuna mfalme katika ufalme amezaliwa. Kwa akasema sasa tufanyeje? Sisi tukamuone kwa staili gani? Sema sisi tukamuone kwa kuua. Wakatayarisha watu, wakaweka mpango. Unajua wao wanajiongezaga. Wanasema kama tunapewa taarifa leo, wanasema tangu ionekane nyota ni kama miezi 6, sisi tujiongeze, tupige miaka 2 hapa.
Kitandika watoto wa kiume wa miaka 2, hatumkosi Yesu hapa. Hicho ni kikundi cha pili. Hawa ni Wayahudi, wana Torati, wana unabii na wamesoma unabii. Kilichofanya hata wajue location ni Bethlehem, ni wamesoma. Sikieni niwaambie ndugu zangu, ile kwamba umezaliwa na mambo makubwa ya ufalme wa Mungu, inawezekana kuna kundi fulani linajua kwa hakika ulichobeba na linakula timing ya kukuua, kukuharibia. Nimekuja nikwambie Christmas hii, kama Yesu hakufa na wewe hautakufa katika jina la Yesu. Hicho kilicho ndani yako hakitauawa katika jina la Yesu. Hizo baraka zako hata kama wamekaa kikao waziue, hazitakufa katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme ameni. Sasa ni kikundi cha pili cha Wayahudi hiki, wanaenda kumuona Yesu. Huku machoni kwa watu, mfalme mwenyewe anasema nataka nikamsujudie. Jamani, wenye hila ni waongo. Si unawajuaga wale watu wanaokuambia tuko pamoja, ndo anachukua mume wako hivyo. Yaani tulikuwa tunakuombea leo. Watu ni hatari. Anakwambia yani hiyo biashara niko pamoja na wewe. Akikuacha hivi anasema yani litadondokea pua pale. Kwa hiyo huyu mfalme alijifanya nataka nikamsujudie, lakini kimoyomoyo anasema naua mtu, mmeingia choo cha kike, naua mtu sahihi. Na mimi nasema kwa jina la Bwana kama kuhani wako, wale waliotangaza watakuua kwa siri, Bwana atakutetea na wataona ukiwa hai, wataona ukiinuka, wataona ukisonga mbele katika jina la Yesu. Hicho ni kikundi cha pili. Hawa wote ni Wayahudi. Nimekasirika sana. Hebu tuachane na Wayahudi, tuhame. Si mko tayari tuhame? Tuachane na Wayahudi. Mambo yao kama sio mazuri kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Hilo ni grupu la kwanza, lina vikundi viwili. Twende kwenye grupu la pili. Grupu la pili hili tunawapata watu fulani wanaitwa mamajusi kutoka mashariki. Na wale wanaosoma Biblia zamani ile wakizungumzia mashariki wanazungumza juu ya miji au Babeli au inayozunguka Babeli. Na ndio maana umbali kutoka Babeli, na kwa sababu watu walitembea, inakadiriwa labda kutoka huko walitembea kuanzia wiki 2 mpaka miezi 6. Hiyo mashariki ya kati ni miji, aidha ni Babeli yenyewe au miji mmojawapo inayozunguka hapo Babeli. Ndio wakati ule kihistoria ikitajwa ilikuwa inatajwa kama mashariki ya mbali. Hawa watu wameona nyota. Hawa walikuwa watumishi wa Mungu wanaojua uzao wa mwanadamu uko katika namna nne, namna tatu. Walikuwa wanajua mwanadamu anazaliwa na uzao wake unakuwa kama nyota za mbinguni. Na Mungu ndivyo alivyomwambia Ibrahim kwamba angalia nyota za mbinguni, ukiweza kuzihesabu zinavyomulika mulika hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Na uzao wa mtu ukiwa kama nyota za mbinguni, hivi nyota za mbinguni unaweza ukazikanyaga? Nyota za mbinguni zinatawala, zinang'aa, zina nguvu. Haleluya! Na ni kama naona watu leo hapa watachagua uzao kama nyota za mbinguni. Nyota ya mbinguni inaonekana hata ukiwa mashariki ya mbali, inaonekana ndiyo ile. Kwa Yesu alikuwa anaonekana kama uzao, lakini anaonekana kama nyota. Anang'aa na kile kilichobebwa ndani yake. Ndio maana leo wachawi na wanajimu haifundishi sana kanisani, hasa makanisa yetu ya Kiprotestanti hatusemisemi sana juu ya nyota, kwa sababu kuliingia vurugu hapo katikati, watu wengi wakaiba. Unajua shetani ni mwizi, anaweza akaiba kitu hiyo mpaka nyewe wenyewe kuiendea ukaona uvivu tena. Leo mtu akisema juu ya nyota mnasema ehe, kashakuwa wale wa nyota, si mnawajua? Siwataji. Sasa wanaona ile nyota, Yesu amezaliwa mahali. Hawajui jina kwa uhakika, lakini wanajua nyota ile, aina ya ile nyota. Huyu ni mfalme.
Wakasema tunafanyaje? Hatuwezi enda kwa mfalme mikono mitupu. Wakachukua kitu kinaitwa tunu. Tunu ni kama leo ni box, ni kifungashio. Ndani kila mmoja anayo tunu yake, anayo. Na ile tunu wameifunga vizuri, na hapa juu wanasema tutachota vitu katika hazina. Na wakati ule nafikiri mpaka sasa pia dhahabu ilikuwa inawekwa kama fedha. Kwa hiyo mtu anaweza akasema nina akiba ya dhahabu zangu labda uzito kilo kadhaa. Kwa wakachukua kila mmoja katika hazina, wakachukua vitu vitatu. Wakachukua dhahabu wakaweka, wakachukua uvumba wakaweka, wakachukua manemane wakaweka, wakafunga vizuri tunu zao. Safari ikaanza. Wanaenda Israeli aliko, wanabebelea vile viboksi vyao, makapu yao, sijui alikuwa design gani, lakini wanabeba. Wanafika pale, wanajaribu kufikiria nchi ile inafurahia. Wanaingia kwa mfalme, wanataka kuulizia sasa, wamefika, wamechoka kusoma ramani. Unajua unaweza kusoma ramani mpaka umefika pale, unatamani uulize mtu, hivi ndio hapa eh? Hapa ndio kwa fulani, uprove. Sasa wamefika pale, wanajua hata mfalme naye anafurahia. Wakafika pale wakajitambulisha, lakini pia ni nidhamu unapotoka nchi nyingine kwenda kujitambulisha Ikulu. Anasema unajua sisi tumekuja hapa, tuna habari kwamba kuna mfalme. Wakapewa na chai nzito pale, wakauliziwa hayo mambo yametokea mpaka lini? Mfalme anaandika, na hawakushtuka, kwa nini hajui? Anaandika basi, basi hamna shida, na wapa mtu awasindikize. Kosa tu yule mtu hakuwafikisha, aliwapeleka mpaka hapo njiani, akasema haya mwende. Ndo pona ya Yesu. Kwa wakaondoka wakafika liliko holi, pale ambapo mtoto amelazwa. Walipoingia pale, Biblia inasema walifurahi, wakamsujudia. Hiki kikundi cha watu wanatoka mbali, sio Wayahudi hawa. Hawa ni mataifa. Wakafungua hazina zao. Biblia inasema wakatoa, kila mmoja akatoa dhahabu anaweka, tunu nini, uvumba anaweka, manemane anaweka. Kwa nini? Dhahabu ni zawadi anayopewa mfalme. Uvumba ni zawadi anayopewa kuhani mkuu. Manemane ni zawadi anayopewa nabii mkuu. Nyinyi mnafahamu manabii ndio walikuwa wanatawaza wafalme, makuhani ndio walikuwa wanashikilia ibada, na wafalme wanatawala. Kwa hiyo ndani ya nyota ile waliona Yesu kama mfalme, waliona Yesu kama kuhani mkuu, walimuona Yesu kama nabii mkuu. Piga makofi ya kueleweka wewe. Na ndio maana wanasema kwa mfano wa Daudi. Daudi pia alikuwa na mifano hiyo mitatu. Alikuwa kama kuhani, alikuwa kama nabii, alikuwa kama mfalme. Lakini hata wakati wanapoondoka, wamemwacha Yesu na mama, maisha yako vizuri, dhahabu ipo, uvumba upo, na hivi vitu vyote vina gharama kubwa sana. Ukumbuke Wayahudi wenzao wamekuja pale, wamecheza sindimba, wameshangilia, wamemwacha mama mwingila nyumba, mama aliyejifungua hajanywa hata mtoli, hajala hata nyama. Watu wanasema tunafurahi sana. Hivi wako hapa ambao kazi ya Mungu haiendi, ila wamekuja hapa wacheze sindimba tu. Bwana amezaliwa sana, amezaliwa sana, haleluya. Gharama za kwenda kula pilau ni kubwa kuliko sadaka. Amezaliwa sana, amezaliwa sana. Wana gharama za kwenda wapi na wapi, wanaenda kufurahia wapi na wapi, lakini sadaka ngumi kubwa kama ya Tyson mle mna 500. Amezaliwa sana. Haleluya. Haleluya. Wamemwachia dhahabu, wamemwachia uvumba, wamemwachia manemane. Unajua, mimi ndo nimeshangaa jamani, kwa sababu ana dhahabu, kwa sababu ana uvumba, hata malaika alitumwa.
Malaika alitumwa kwamba sasa nenda kamtoje Yusufu akimbie na mtoto kwenda Misri, kwa sababu sasa dhahabu ipo. Dhahabu ipo. Anaweza kusafiri sasa. Hahitaji kwenda kulima kibarua wala auze nyumba wala akadai madeni ya furniture. Aende Misri, nchi ile siyo yake. Atakaa muda wote, atakula, atalipa nyumba, na nafikiri alichukua nyumba nzima kwa sababu ana na mtoto. Atakaa, atapata chakula. Unajua, sikieni niwaambie, tunachotamani tunaposherehekea sikukuu kama hizi, sio Yesu afe mioyoni mwa watu, aishi kwenye jamii zetu. Sikukuu hizi zilisaidie kanisa kuinjilisha, kuwa na pesa, kuwafikia watu walioko kwenye madangulo huko, wanaojiuza huko, waliochanganyikiwa na madawa ya kulevya huko, na hatuwezi kwenda huko bila hela. Huwa nawaambia, ngoja niwaambie tena, wakati nasoma tulipewaga mtihani mmoja wa kufanya uinjilisti, na mimi nilituma wale wanaojua Msamvu pale mahali fulani palikuwa panaitwa Itigi, ni hatari sana wakati huo, pana watu wanajiuza hatari wakati huo, sijui sasa hivi. Kosi tukatumwa, na tulitumwa na yule Mjerumani mwalimu wangu, akasema nendeni, wale watu wanahitaji injili, lakini injili wanaohitaji ni tofauti na injili yenu. Mtaenda pale na msivae kiasi kwamba mtawatisha. Kwa mimi kwenye maisha yangu niliwahi kuvaa pants na kapelo na t-shirt. Kwani vipi? Ili nisije nikapata shida, tukaenda wawili, kwa sababu chuo kile tuko na wadada pia. Kwa tumeenda na wadada, tulikuwa watu wawili. Mimi tena mchungaji mwingine, sasa hivi ni mchungaji na yeye wa Moravian Pwele, mnamjua. Tukaenda mpaka pale, lakini tumepewa hela. Tumepewa hela, tunazo hela. Tumeenda mpaka pale, tumewasalimia, wametupokea kama wateja. Unafikaje pale kwa mfano? Na hatuna shida, tumejiandaa vya kutosha. Maana unaweza ukaenda pale ukaanza kuomba, shindwa shetani, shindwa pepo, baadaye unasikia shinda, shinda. Tulijiandaa vya kutosha. Tumefika pale, hatuna wasiwasi. Tunauliza mmekula? Tule kabisa. Tunaagiza vinini, wanakula. Tukaanza kuongea nao. Mimi nikamchagua mmoja. Nawaambia ukweli, nilimchagua mmoja. Nikaanza kuongea naye, nikamwambia unajua mimi nakupenda sana na kila kitu na kila kitu. Baadaye tukapeana miahadi, kwa sababu wale shida yao sio hilo jambo, shida yao ni hela. Nikamwambia lakini mimi nataka wewe utulie, usiwe hapa. Lakini leo kwa kukuacha kula laki kwanza. Namba zangu hizi. Hivi huyu anipigie. Na aliniambia leo naenda kulala kabisa, hii shughuli tena hapana, nitakutafuta kesho. Kesho ananitafuta, nampa location. Anakuja anajikuta yuko kanisani. Ndio location yenyewe. Tunaanza kumshauri. Tunawakutanisha na yule pale. Tukawapa mtaji wa 300,000 tatu. Mwingine ninapoongea na wewe saa hii ameshaolewa. Hasa yule niliyomchagua mimi aliolewa na afande mmoja yuko pale njiani pale, wapi? Dodoma, wapi pale? Ihumwa pale. Kuna makamanda kamanda pale. Ameolewa pale. Ningekutajia na jina kwa sababu tuko live. Haleluya. Unaweza ukaelewa kuhubiri injili hii sio kuja tu na kucheza. Tunahitaji dhahabu kwa sababu hatuwezi kwenda huko kwa mateja. Tukiwatoa kule waliko, lazima tuwe na kitu kingine cha kuwasaidia. Lazima tuwe na mbadala wa kuwafanya waendelee. Mtu kaacha kudanga, haya ataishije? Lazima tunafanyaje? Ni nyinyi mlioko hapa, msicheze tu. Bwana anaweza. Toeni dhahabu. Tikisa jirani yako, mwambie uache dhahabu hapo. Mwangalie na macho makali makali, mwambie unaelewa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yesu alienda kuishi Misri. Alikaa pale bila uhitaji kwa sababu kuna watu waliotoa. Leo kanisa haliwezi kuihudumia jamii. Ninyi mlioko hapa ni matokeo ya watu waliotoa fedha zao Ulaya huko. Walikuja kuhubiri nchi hii kwa shida.
Walitoa fedha zao, walihangaika, walijenga makanisa, walijenga na mashule. Leo mnafurahia ukuta mnene huu walijenga wakoloni. Leo na wewe unaweza kuachilia dhahabu kwenye fedha yako, kwenye mali zako, ili kazi ya Kristo iende. Haleluya! Na mimi nashangaa, mbona kama leo hamshangilii? Tukinunua magari tuko na Yesu. Tunawaendea watu ili tuhubiri Injili. Tukiwa na vyombo vya kisasa tuko na Yesu. Maana kuna waumini sahihi wanachungulia kwenye saiti mira. Wanasema sasa, kwa hiyo ina maana tukitoa dhahabu mchungaji atavaa suti. Sio peke yangu, pamoja na Yesu. Haleluya. Mariamu na Yusufu walipata heshima ile ya kutembelewa na mamajusi kwa sababu tu kwao amezaliwa Yesu. Na walipopata dhahabu, kwa kweli, kiukweli, hata bajeti ya maisha ya Misri hakupanga Yesu, alipanga Mariamu na nani? Lakini ilisaidia Yesu awe hai. Hivi leo sisi tunashindwa kupanga kuhubiri injili kwa raha, si ndio? Mimi nikisema hapa nahitaji kinanda cha milioni 5, ameanza. Nahitaji vyombo ili nikifunga hapo uwanja wa Taifa nipige injili, ameanza. Nataka hela nianze kuzungukia watu ukorofi walioko hapa, kwa sababu wale watu wengine kuwasaidia lazima uwe na hela, ameanza. Niseme pia, nataka nikwambie pia, kama ambavyo Yesu alizaliwa lilikuwa jambo jema la wokovu, leo ulimwengu tulionao pia kuna mambo mema mengi ambayo Mungu analeta kwetu yazaliwe. Wengine wako hapa walikuwa watu wema, walizaliwa ili waje wawe msaada, wengine kwenye familia zao, wengine kwenye jamii, wengine wangekuwa viongozi, wengine lakini wameangukia kwenye mkono wa Herode, wameangukia kwenye mkono anayeharibu future za watu. Na inawezekana uko hapa saa hii hung'ai tena, saa hii uko Misri, saa hii umefichwa, saa hii hueleweki, watu wanakuona wewe ni takataka. Nimekuja nikwambie, jipe moyo, yuko Bwana atakupigania. Kama Yesu alirudi Misri, na wewe utarudi, utarudi kwenye nchi yako, utarudi kwenye baraka zako, usikate tamaa. Wengine waliposikia wanapigwa vita wakaanza tabia za ajabu. Alikuwa halewi, analewa. Alikuwa anarudi nyumbani mapema, sasa hii anachelewa. Amesikia mambo yanayomuumiza, amesikia anatafutwa, amesikia vitu vinavyoumiza moyo wake. Na nikwambie, tunaye Yesu aliye neno la uzima. Kaa na huyo, mwamini huyo, tembea na huyo. Dunia inaweza ikabadilika, ulimwengu unaweza ukachenji, lakini yeye ni mwaminifu. Ukiwa naye jangwani kuna chakula, ukiwa naye bahari ya Shamu kuna njia, ukiwa naye kwenye magumu yako atakuvusha. Na mimi niko hapa nikutie moyo, nyanyuka, usonge mbele, usiogope. Huyu aliyezaliwa sio amezaliwa tuwe na historia. Hapa hatuko kuimba happy birthday to you. Tunazungumzia neno lililokuja kuleta nuru kwenye maisha yetu. Haleluya! Na wewe usiogope giza. Giza linatisha. Giza linatisha. Na zaidi unaweza ukagoogle kwamba hivi saa hii biashara ya kuuza nini, ukifanya hivi utafanyaje, ukiwekeza mtaji wa milioni 5 na wewe ndio umewekeza, una Google inakuja kwamba hii ukiweza miezi 6 baada ya hapo utaanza kula mtaji. Giza siku hizi ni rahisi kuliona. Au na Google kabila lako kwamba Wagogo na biashara, alafu inashuka Wagogo hawajui kufanya biashara zaidi ya kutoboa masikio na kurukaruka. Una giza linatisha. Siku hizi maneno yanayotisha watu ni mengi kuliko neno la Mungu linalokutia nguvu ya kuendelea mbele. Na mimi jamani, sasa hivi naongea polepole hivi jamani, kwa mfano huyu mtu ana Yesu, halafu ukimwajiri hospitali anaiba mabomba ya sindano akauze, wagonjwa wafe. Ndiye hana habari. Anasema mimi bora nipate 200 zangu maya, wagonjwa wamekufa, atafanyaje? Watajijua wenyewe. Ukimweka bohari ya dawa Hapo ndio anapigia simu na ndugu zake. Hey, yani fisi kapewa bucha, fisi kapewa bucha. Akija hapa anaweka mkono, mwili na damu ya Kristo ikulinde hata uzima milele. Amen. Kwa hiyo yeye ni Mkristo akiwa hapa ndani. Akiwa hapa ndani, Mkristo kabisa anaweza akasema sema, na yeye yumo. Halafu serikali inatumia kazi kubwa, inaunda chombo cha uchunguzi, jitu ambalo linaweza likajichunguza lenyewe likasema nimeiba. Inachunguzwa, tumchunguze. Ukiuliza anayechunguzwa nani? Mzee wa kanisa, kanisa fulani. Ha. Kama watu wangeishi kama neno la Mungu linavyotutaka, dunia hii ingekuwa mahali pazuri pa kuishi. Dunia hii, na wewe uwe sababu ya wengine kuona baraka za Mungu. Tembea kwenye neno la Mungu. Alikuja awe nuru ya watu, akumulikie wewe. Hivi bado uko gizani, akumulike ujulikane. Wazee wa kanisa mpaka wa Sunday school na waona mamajusi tu. Haleluya! Walio tayari kuachia dhahabu, Yesu ainuliwe. Walio tayari kumfuata Yesu hata kama ni kwa gharama, hawaogopi umbali wa kutoka kule mashariki ya mbali, wako tayari kwenda kwa Yesu. Lakini jambo la tatu ambalo tunaliona kwenye kundi hili la pili, na hapa nitamalizia, nataka niongelee Misri, mahali ambapo Yesu alikulia. Hebu sema Yesu alikulia Misri. Jamani nyinyi, kuna watu tumebarikiwa. Hebu ipigieni makofi Afrika kidogo. Unajua Ulaya ilikuwepo, wapi kulikuwepo, lakini mahali salama kwa wakati huo Afrika, Misri. Pigeni makofi tena ya kueleweka. Alafu watu wanasema oh, huko Afrika dini ililetwa. Ililetwa sijui na nani, ililetwa na nani? Ndio maana sisi tunaojua tunajimwambafai. Ilikuja na Yesu mwenyewe, kwa sababu alikulia pale town Misri pale. Haleluya. Kwa hiyo waliomjua Yesu akiwa kachanga ni wa Misri, wa Afrika wenzetu. Fikiria kitu kimoja. Yesu alikuwa anauawa pale Yerusalemu. Halafu Yesu akakuwa bila kuuawa hapa Misri. Unisikilize. Hivi wewe kwako binafsi Yesu anakuwa, au kwako wewe Yesu anauawa? Wewe ni Misri ambako Yesu atakuwa. Hakutani na ulevi, hakutani na wizi, hakutani na maovu, maana Yesu ndo anakuliaga mahali kama hapo. Au wewe ni pale Bethlehem ambako tukimwacha tu atafariki. Anatafuta afe hapo. Kwa nini anatafuta afe? Kwa sababu wewe mwenyewe hueleweki. Kila unachopita nacho halali yako. Maisha yetu sisi wa Kristo tunayemwamini Mungu, tunayo mazingira yanayoruhusu Kristo akue ndani yetu. Na Biblia inasema Kristo akakua na kuongezeka. Na imani ndani yetu inakuwa. Akikuwa huyu mtu anakuwa na matendo ya imani. Huyu mtu anakuwa mwema. Huyu mtu anakuwa mtu wa kufaa, anakuwa chumvi ya ulimwengu. Watu wanafurahia kuwa karibu na yeye, wanaona matendo mema ndani yake, wanaona baraka za Mungu ndani yake. Wewe ni Mkristo kama Misri ambako Yesu anakuwa, au wewe ni muumini Mkristo kama kule Yerusalemu ambako tukimwacha kuna chinja chinja yuko hapo? Biblia inasema mnamsulubisha Yesu mara ya pili msalabani. Kwa vipi? Kwa matendo. Kumsulubisha ni kumuua. Unapotenda dhambi unamnyima Yesu kuishi ndani yako. Unapokuwa na matendo maovu unamnyima Yesu kuishi ndani yako. Unapotenda matendo mema unampa Yesu nafasi ya aishi ndani yako. Ukristo wetu haukamiliki kama Kristo hayuko ndani yetu. Ukristo wetu sio jina, sio kujua kuweka alama ya msalaba.
Ni maisha, ni matendo. Ukristo ni formula, ni staili ya maisha. Ukristo ni aina ya mtu anavyoishi, anavyosema na watu, anavyotenda, anavyoonekana kwenye jamii, kwenye umri wowote alionao. Kwako Yesu anaishi? Hilo ni swali nataka ujiulize leo. Na kwa kuwa mimi niko mbalimbali huku, mwangalie jirani yako, mwambie Yesu anaishi ndani yako. Mpe mkono kidogo, mwambie Yesu anaishi ndani yako. Simama naye. Simama naye. Wewe uliyemshika huyo, simama naye. Mwangalie tena, mwambie Yesu anaishi ndani yako. Mwambie mpe nafasi leo. Funika macho yako. Mungu, tunakushukuru. Neno lako ni neno lililo hai. Ni kweli tunaona Yesu alizaliwa, alikutana na upinzani mkubwa mwingi, na tunaiona Misri ilimtunza akiwa mtoto. Kanisa lako leo limepewa nafasi ya kumfanya Yesu aishi katika jamii, aishi mioyoni mwetu. Watu wakitizama matendo yetu wamuone Yesu anaishi, wamuone Yesu anaishi. Wasaidie watu hawa waliolisikia neno lako. Yesu, wakupe nafasi moyoni, wakupe nafasi wewe ukae ndani yao. Wewe uliye neno la uzima, wewe uliye nuru ya ulimwengu, wewe uliye uzima wa watu, pokea sifa na utukufu. Asante kwa kusema nasi katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Naomba tuketi. Basi tunapoendelea kutafakari neno la Mungu, kanisa tupige magoti tuombe.